Shangaa wanakoona unasema wewe ni mpishi, lakini una neema ya wokovu. Manake hamna janga la taifa au hamna janga la mioyo ya wazazi wanaposikia kijana wetu ameingia kwenye bodaboda au kijana wetu ameenda mjini, manake wanabaki wakishikilia mioyo, wanajua ameenda kiwa ni salama, lakini kurudi kwake utakuwa ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimewaambia vizuri. Ninapotamka kwamba habari ya ushoga kwa wanaume na wanawake haijaanza leo, maanake hiyo ni dhambi ambayo mumeilisi kutoka kwenye viuno vya baba yenu.
Amen.
Hujanielewa? Unaposikia habari ya ukahaba haijaanza leo, manake kuna watu waliofanya ukahaba zaidi.
Amen.
Kuna wengine mpaka sehemu za kutumika wanaziacha, wanatumia mpaka midomo, manake mdomo anaugeuza kuwa sehemu ya kutumika, manake ni ukahaba uliostirika. Unakula uchafu wetu, unatafuta pesa, lakini sikilize, hapo ulipo si nafasi yako. Bwana anatangaza msamaha kwako. Ndio maana wakati kijana amesimama amesema, mimi ni mwalimu wa neno, lakini ninajua wako walimu wa makahaba. Kuna walimu wanaofundisha uzinzi, kuna walimu wanafundisha namna ya kuongea na mwanamke ukamteka akili. Kuna wanaume wanafundishana namna ya kutongoza wanawake. Kuna mwingine anakuambia ukipata 20,000 nenda sehemu fulani tu natoa pesa, imeishia hapo. Lakini sikiliza nikwambie, kule unatafuta ni magonjwa, kule unatafuta ni laana. Unatoka kutembea na binti, kumbe baba yako naye ametoka pale, kumbe na babu yako alitoka pale. Manake laana juu ya laana. Unashangaa unaanza taratibu, unasikia roho ya bangi, lakini unashangaa unavuta bangi, kijana wako anavuta bangi na mtoto wa kike naye anavuta bangi. Nisikilize nikwambie, utakapokubali kutengeneza wewe ndiye nisikilize, umepata hii neema. Na maana ya kwamba ukitaka kunielewa ninapoongelea habari ya kulitafuta neno, nenda pale ya General, nenda pale hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma, utaelewa. Kuna mtu anatamani afungue Biblia hata kwenye simu. Kuna mwingine anatamani zile shanga zilizoko kiunoni azikate, lakini inashindikana, hawezi kuzikata tena zile shanga. Maanake ni nini? Ni wakati wa taabu. Neno linasema mtu atalia akisaga meno, manake utakuwa ni kulia kwa kilio cha mbwa mwitu. Lakini sikilize, utakapokubali kumbeba Yesu Kristo, bado uko mzima unanisikia, shanga zitatoka tu zenyewe, manake chuki itaanza. Utashangaa unaanza kuchukia hizo kucha za bandia, utaanza kuzichukia mambo ya ajabu ajabu. Wanaume utaanza kuwaona kama ni kaka zako na baba zako, manake busara itaingia ndani mwako. Ninaongea, unaweza ukasema huyu mtu anapiga kelele. Siku za mwisho ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Nisikilize, nisikilize, naomba ni hapo ulipokaa, kabla sijamwita mtumishi wa Mungu kuja kukuombea, natamani utamke maneno haya. Unatamani kutengeneza na huyu Yesu Kristo. Barikiwe sana mama. Amen. Unatamani utengeneze na huyu Yesu Kristo. Nisaidie kutamka maneno haya kwa uaminifu. Sema Bwana Yesu. Nisikilize hapo ulipo kwenye kazi zako. Mungu anasema kuna mtu mmoja ambaye nimejisazia ninamhitaji, na huyo mtu ni wewe. Nisikilize. Usianze kucheka kwa rafiki yako ukisema unazungumza lugha gani hiyo. Nisikilize, Bwana anahitaji kutengeneza na wewe.
Amen.
Hebu nirudie, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninahitaji neema yako.
Ninahitaji neema yako.
Ninahitaji neema yako.
Ninahitaji neema yako.
Ninahitaji neema yako. Sema kwa ushindi.
Ninahitaji neema yako.
Sema kuanzia leo Bwana.
Kuanzia leo Bwana.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nahitaji kutengeneza na wewe.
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 Nimekubali kutubu Bwana.
Nimekubali kutubu Bwana.
Nimekubali kutubu Bwana.
Nimekubali kutubu Bwana.
Kama neno lako lilivyosema.
Kama neno lako lilivyosema.
Ya kwamba nikikurejea.
Kwamba nikikurejea.
Ya kwamba nikikurejea.
Kwamba nikikurejea.
Kwamba nikikurejea.
Kwamba Nikikurejea utanisafisha, utanifanya kuwa kiumbe kipya, utanifanya kuwa mtu mpya.
utanisafisha, utanifanya kuwa kiumbe kipya, utanifanya kuwa mtu mpya. Sema, ninamkataa shetani, ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake yote na dunia na mambo ya dunia na mambo ya dunia.
Ninamkataa shetani, ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake yote na dunia, mambo ya dunia na mambo ya dunia.
Sema, naomba Bwana, ninaomba Bwana uliandike jina langu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima.
Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana uliandike jina langu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu lile la kale lililotenda mambo mabaya, lililonitoa kwenye nafasi yangu, lililotenda mambo mabaya kwenye kitabu cha watenda dhambi, kwenye kitabu cha watenda dhambi, uliandike jina langu kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Futa jina langu lile la kale lililotenda mambo mabaya, lililotoa kwenye nafasi yangu, lililotenda mambo mabaya kwenye kitabu cha watenda dhambi, kwenye kitabu cha watenda dhambi, uliandike jina langu kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Nisikilize.